Nimewaiteni hapa kwa jambo kubwa moja ambalo linahusiana na uzalendo wa nchi yetu na kuipenda nchi yetu zaidi na mustakabali wa taifa letu unakwenda wapi. Ndugu zangu, ni juzi tu tumemaliza uchaguzi wa serikali za mitaa na tumeona matokeo na tumeona baadhi ya vyama vya siasa vikilalamika na kutafuta visingizio mbalimbali. Na mimi kama Mtanzania na kama kada wa Chama cha Mapinduzi nimeona niongee nanyi kwa sababu kuna vyama vingine vya siasa vinaashiria kutaka kuendeleza upotoshaji dhidi ya serikali ya Chama cha Mapinduzi na Chama cha Mapinduzi kwa ujumla kwa yale yaliyojiri. Nikitaka kwa kuanza kuhusiana na uchaguzi wa serikali za mitaa, Chama cha Mapinduzi kilisimamisha wagombea 100% katika vijiji vyote Tanzania ambavyo ni vijiji 12,319. Chama cha Mapinduzi kilisimamisha mitaa 100%, mitaa ambayo ni 14,263. Na Chama cha Mapinduzi kilisimamisha vitongoji 64,384 na mitaa 14,263. Chama cha Mapinduzi kilisimamisha asilimia hizo zote. Lakini ukichukulia chama cha Chadema kinachojiita chama kikuu cha upinzani, chenyewe kilisimamisha katika vijiji kilisimamisha 34% na vitongoji 23%, mitaa kilisimamisha 67%. Maana yake nini? Vijiji 5,801 kati ya vijiji 12,319 vilikuwa havina wagombea kutoka vyama vyote vya upinzani including Chadema. Na mitaa 979 kati ya mitaa 14,263 ilikuwa haina wagombea, na vitongoji 39,512 kati ya vitongoji 64 kulikuwa hakuna wagombea. Sasa kwa nini haya yote yalitokea? Yalitokea kwa sababu vyama vya upinzani vilikuwa havijajiandaa kwa uchaguzi. Na kuna sababu kadha ambazo vyama vya upinzani vilikuwa havijajiandaa. Naweza nikaisemea Chadema kwa sababu nilikuwa huko na nilikuwa mwenyekiti wa kanda, ninajua jinsi gani ambavyo vyama havikujiandaa. Wakati Dr. Samia Suluhu Hassan anasimamia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kuhusiana na barabara, kuhusiana na kilimo, kuhusiana na afya, kuhusiana na elimu, kuhusiana na masuala ya kumtua mama ndoo, kumtua kuni, anashughulika eti ya chama, wanazunguka Tanzania nzima kukagua uhai wa chama, kuhakikisha watendaji wanafanya kazi kwa mujibu wa sheria na taratibu, wakilipenda Tanzania yao kama viongozi waliopewa dhamana. Vyama vya upinzani hususan Chadema vilikuwa vinahangaika na maandamano, vinahangaika na kuandamanisha watu kwenye mabarabara badala ya kuhakikisha wanajenga vyama vyao kukabiliana na uchaguzi huu. Kwa hiyo uchaguzi ulipofika sasa, wamejikuta hawajajiandaa kikamilifu. Lakini kama vile haitoshi, kama mnakumbuka, baada ya uchaguzi wa mwaka 2020 Chadema walisema hawatashiriki uchaguzi wowote mpaka tume huru iwepo na mpaka katiba ibadilishwe. Kwa hiyo hawa ni watu ambao wana ndimi mbili, leo wanasema hivi, kesho wanasema hivi, kwa sababu hiyo tume huru haikuwepo wala katiba mpya haikuwepo, wakaamua kushiriki. Lakini hawakujiandaa. Kwa nini? Katikati ya chama chao kuna migogoro, kuna mipasuko, kuna sintofahamu ambayo imewapotezea muda kugombana, wakati Chama cha Mapinduzi kama nilivyosema kimekuwa kikifanya kazi yake kwa weledi. Ukiangalia kwa mfano Chadema, hata katibu wao mkuu toka amechaguliwa miaka 5 hajawahi kufanya ziara ya kukagua uhai wa chama Tanzania nzima, hajawahi. Lakini unamuona Dr. Nchimbi pamoja na sekretarieti yake wanazunguka mikoa yote kukagua uhai wa chama na kukijenga chama. Kwa hiyo Chadema walitafuta visingizio. Na kwa kuwa nchi yetu ni ya amani, nchi yetu ambayo imekuwa ikiendelea kunawiri chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, tafiti zinaonyesha, Africa Track inasema Chama cha Mapinduzi katika utafiti uliofanywa kimekuwa kinara kwa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi katika Afrika. Kimekuwa kinara utekelezaji wa Chama cha Mapinduzi, utekelezaji wa ilani. Kwa hiyo watu wanachagua chama kwa sababu ya kwa ahadi ambazo zinatolewa na Chama cha Mapinduzi. Kimekuwa kinara utekelezaji wa ilani, na inaonyesha kwamba katika robo ya mwanzoni mpaka sasa tunapokaribia mwisho zimetumika zaidi ya trilioni 175 katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo Watanzania wameridhika na utendaji wa Chama cha Mapinduzi, ndio maana wamekipa kura. Sasa kuna watu wengine ambao wanakuwa wamejikinai, hawapendi amani tulionayo, na wao siku zote ni kutaka kutafuta miba kwenye maua badala ya kufurahia harufu nzuri ya maua waridi, wao wanatafuta miba badala ya kutafuta mambo mazuri. Kwa hiyo kumekuwa na chokochoko baada ya uchaguzi huu, kumekuwa na chokochoko nyingi na mambo mengi kutaka kuonyesha kwamba ni watu wanaonewa. Nchi hii ina mambo mengi ndugu zangu, pamoja na kwamba kuna siasa, lakini kuna masuala ya kimaendeleo ambayo Watanzania wanahitaji zaidi. Watanzania wanaangalia jinsi uchumi unavyokuwa, wanaangalia jinsi mazao yao yanavyopata masoko kutoka nje, na serikali ya Dr. Samia Suluhu imejitahidi sana. Kwa mfano sasa hivi Tanzania imekuwa kinara katika kuuza katika Afrika Mashariki, katika kuuza zaidi nje. Tunauza zaidi mazao ya kilimo katika kipindi chochote kilichowahi kutokea. Tunauza mazao ya madini katika kipindi chochote kilichowahi kutokea. Tunauza mazao ya viwandani kuliko kipindi chochote kilichowahi kutokea kwa sababu ya utendaji mzuri wa Chama cha Mapinduzi. Sasa kuna watu wengine kama Chadema, wakati Mheshimiwa Rais ameunda kikosi kazi, alipokuja na zile R 4, aliaccommodate kila mtu waje walete maoni yao. Lakini baada ya kushindwa kwenye uchaguzi huu, zinatafutwa sababu mbalimbali kutaka kuona kama serikali haijatenda inavyopaswa kutenda, na kwa visingizio vingi. Na kikubwa zaidi ni kwamba wenzetu hawa demokrasia ni mpaka pale wanayoyataka wao yakubaliki, yanayotaka wao yakubaliki. Na mnakumbuka wakati ule Mheshimiwa Rais ameunda kikosi kazi, aliita vyama vyote, Chadema waligoma, wakasema wao wanataka waende peke yao, lakini na wao walikuwa accommodated. Lakini kuna mambo ambayo wamekuwa wakiyalalamikia ambayo kimsingi hayana mantiki kwa katiba tulionayo. Katiba tulionayo wanalalamikia kwa mfano mambo ya mgombea binafsi. Na mnakumbuka mwaka 93 Mtikila kwenye kesi ya namba 5 aliwahi kupeleka hiyo kesi kwa kutaka mgombea binafsi, na mwanzoni ile kesi alishinda, lakini kwenye mahakama ya rufaa kesi ile baada ya mwanasheria mkuu wa serikali kukata rufaa, Mtikila alipoteza, kwa maana ya kwamba mahakama ilikuwa haina uwezo wa kuliamrisha bunge lifanye vinginevyo, kwa sababu sheria iliyopo inayomkataa mgombea binafsi ilitungwa kwa mujibu wa bunge na ule ni muhimili unaojitegemea. Lakini hivi ni vitu ambavyo wanataka kuvileta sasa, wakati chaguzi zote tunazozifanya tunazifanya kwa katiba iliyopo. Kwa hiyo ni hoja ambayo na yenyewe haina msingi, na niwaombe Watanzania tuendelee kujenga nchi yetu, tupuuze hoja hizi zinazoondoa mshikamano wetu katika nchi yetu. Na hoja nyingine ambao wamekuwa wakilalamika sana na wanapenda kulalamika na mtawasikia wanaendelea kulalamika ni hoja ya mgombea kutangazwa baada ya kupata asilimia 50 plus. Lakini Watanzania mnaonisikiliza na nyinyi ndugu zangu waandishi wa habari, Tanzania hatujawahi kuwa na rais ambaye hajapata asilimia zaidi ya 50. Kwa hiyo hii hoja nayo haina mashiko, kwa sababu miaka yote marais wanaochaguliwa katika nchi hii wanakuaga na zaidi ya asilimia 50. Kwa hiyo hoja ya asilimia plus ni kama haipo, kwa sababu wamekuwa wakishinda muda wote, ni kutafuta mtu wa kufa naye. Tanzania hatujawahi kuwa na rais ambaye amepata asilimia 50 tu, wote wanapata asilimia zaidi ya 50. Na jambo lingine ambalo wamekuwa wakipenda kulilalamikia na wataendelea kulilalamikia ni matokeo ya rais kuhojiwa mahakamani. Katiba yetu ya sasa haijaruhusu matokeo ya rais kuhojiwa mahakamani. Ni mpaka mambo yatakapokuwa yamebadilishwa. Na kimantiki hizi hoja zinapigiwa kelele huko haimaanishi au ni kama vile wanataka katiba ianze kuandaliwa leo kusudi uchaguzi unaokuja mwakani hiyo katiba wanayoitaka iwe imesha tengenezwa, jambo ambalo haliwezekani. Kwa hizi ni hoja ambazo wanapiga kelele hasa baada ya kupata aibu kubwa kushindwa kwenye uchaguzi kwa sababu hawakuandaa. Mnaweza mkaniuliza swali kwamba labda hawakujiandaa kwa sababu wagombea wao walienguliwa, lakini nimewatajia asilimia ya kwamba vijiji vingi, vitongoji vingi na mitaa mingi ilikuwa tupu hata kabla ya kuenguliwa. Kwa hiyo hiyo hoja haina mashiko. Kuna malalamiko mengine ambayo wanataka kuimpose, kujaribu kupata huruma kwa wananchi, ni kutaka rais kuapishwa baada ya siku 14 badala ya siku 7. Hii nayo wenzetu wa Chadema kwa sababu wamekuwa lialia sasa hivi, ni kama vile wanataka wapate muda wa kuleta fujo kwenye nchi yetu. Kwa hiyo siku 7 bado ni mwafaka mpaka katiba itakapobadilishwa. Ni kwamba wanataka wapate muda wa kuleta fujo, kusiwe na utengamano, kwamba rais nchi iwe na vacancy ya yani kiti cha urais kiwe kitupu, jambo ambalo ndio sawa, ni kujaribu kuiga kwenye mataifa mengine. Kwa sisi kwa kacha, mila na desturi tulionayo ni kitu ambacho hakina mashiko, ni kujaribu kutaka huruma kwa wananchi. Na kibaya zaidi, haya mambo yote wanayapigia kelele ni kwa sababu wamezidiwa. Kiongozi wao kwa sasa yuko visionless, missionless, powerless, energyless, amechoka. Kwa hiyo wanataka, baada ya kuona kwamba wananchi hawaelewi na ajenda zimechukuliwa na CCM, wanajaribu kutafuta kushikashika vinyasi ili labda wataonewa huruma. Wana ajenda nyingine ambayo nayo wanapiga nayo kelele sana, ni juu ya kuwa na wabunge wawili wawili. Wanataka katika kila jimbo kuwe na wabunge wawili wawili, yani mwanamke na mwanaume. Hii ni ajenda nyingine ambayo nakumbuka rafiki yangu Mnyika aliwahi kuisema sana kwenye kikosi kazi na ilikataliwa pale bungeni katika mapendekezo Dodoma, lakini ni hoja ambayo haionei huruma bajeti ya nchi. Itaongeza mzigo mkubwa kwa nchi, itabidi bunge libomolewe, viongezwe viti, matumizi makubwa ya fedha ambayo ni unnecessary. Kwa hiyo haya nayo ni mambo ambayo wanataka waonekane kama kwenye jamii wanawatakia mema, lakini ukiangalia deep down inaongeza kosti kwenye uendeshaji wa serikali. Na hoja nyingine ilikuwa ni kulalamikia, wanalalamikia kwamba uchaguzi wa serikali za mitaa usisimamiwe na TAMISEMI. Hili jambo lilikubalika, lakini lilikubalika ni mpaka pale ambapo bunge litatunga sheria namna ya kuendesha chaguzi huo. Na ilikubalika kwa maana ya kwamba TAMISEMI, tume ya uchaguzi, tume huru ya uchaguzi itateua mtumishi wa umma mwandamizi, sio lazima awe mkurugenzi kwenye kusimamia hizo chaguzi, lakini ni mpaka sheria itakapotungwa na bunge ili namna gani itakavyoendeshwa huo uchaguzi utakavyokuwa. Kwa hiyo hata hili swala la muundo wa tume huru ambalo wanalizungumzia, wanalilalamikia ni kwamba wao wanataka kwamba kila vyama vinavyokuwa viko bungeni vyenye uwakilishi viwe na wawakilishi wanne kutegemeana na vyama vyenye wabunge bungeni. Nchi hii ina vyama 19. Sasa kuweka tu vyama vinne vyenye wabunge uwakilishi ndio viwe na wawakilishi kwenye tume ya uchaguzi ni ubaguzi na ni upendeleo na ni demokrasia ya kibinafsi.